Ikiwa ni kwa kudra zake Mwenyezi Mungu hatimaye tumeweza kuiona wiki nyingine mpya. Hakika ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Habari za wakati mwanafamilia wa michezo, habari za wakati mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Asante kwa kuichagua channel hii na asante pia kwako wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa na bado hujasubscribe. Nikukumbushe tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, hivi juzi baada ya kuitamatisha dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans wakifanikiwa tena kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 na hivyo kukamilisha idadi ya magoli 7-2 ambayo wameweza kumfunga mtani wake Simba Sports Club kwa msimu 2023-2024. Sasa watu wengi tulikuwa tukisubiri kuangalia ni nini ambacho ataweza kukizungumza afisa habari wa kikosi cha Simba Bwana Ahmed Ally, ambaye hakuwa na maneno mengi sana toka wiki ya Kariakoo Derby ilipofika, na hata baada ya mchezo kuweza kutamatika hakuweza kuonekana uwanjani kuzungumza na wanahabari na hakujulikana alikotokomea ni wapi. Sasa kwa siku ya jana, siku nzima Ahmed Ally hakuweza kuandika chochote katika mitandao yake ya kijamii na hata kuzungumza chochote baada ya mchezo ule kuweza kutamatika, na leo ameweza kufunguka na kuendelea kuwatia moyo mashabiki wa kikosi cha Simba kutokana na matokeo ambayo wameweza kuyapata. Ahmed Ally amegusia swala la kwamba kwa sasa Simba Sports Club ni kama dhahabu ambayo inapita kwenye moto na wanasimba hawana budi kuendelea kuvumilia moto huo ambao umeonekana kuwa mkali zaidi, na hivyo watakuja kuyaonja matunda baadaye. Ahmed Ally ameandika kuwa dhahabu hupitishwa kwenye moto mkali ili ipate thamani na iwe bora, licha ya kuwa huteseka inapopita kwenye moto huo, lakini mwishowe hubaki safi, bora na thamani yake huongezeka maradufu. Wanasimba tuvumilie kupita kwenye moto huu mkali ili tuwe bora na hadhi yetu irejee. Najua maumivu ni makubwa na kuwa moto mkali, lakini hatuna budi kuvumilia, kwani ndiyo njia pekee ya kurudi kwenye thamani yetu. This time soon, mwisho wa kunukuu. Bwana, hicho ndicho ambacho aliweza kukiandika afisa habari wa kikosi cha Simba Bwana Ahmed Ally, akiendelea kuwatia moyo mashabiki hao wa mnyama kutokana na matokeo ambayo yameendelea kuwakumba kwa siku za hivi karibuni. Okay, ngoja tuendelee kusubiri Simba ijayo itakuja kuwa Simba ya aina gani. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa kwa story nyingine nyingi za kimichezo. Nitumie nafasi tena kukukumbusha tu ya kuwa usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kulike video hii.